Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika dunia kwa ujumla, Allah awape kheri na kheri ile ingie ndani ya majumba yenu, ingie ndani ya miji yenu, ingie ndani ya maeneo ambayo mnayoishi. Ikiwa mnaishi katika miji yote dunia ambayo mnafuatilia chaneli hii, basi Allah awape kheri, na wale ambao bado hawajasubscribe chaneli yetu, basi insha Allah wawe katika miongoni ambao watasubscribe, wataweza kupata faida mbalimbali katika mambo haya mapana kabisa ya uchambuzi mkubwa wa mambo tofauti, ambayo mambo yale kwa uwezo wa Allah labda hujayapata uchambuzi wake katika maisha yako. Na leo ni siku ya ndoto kama tulivyosema, tunajaribu kufasiri ndoto na kuleta kuelezea ulimwengu wa ndoto ukoje, kwa sababu ulimwengu wa ndoto ni mkubwa sana, na ukiangalia katika ulimwengu wa ndoto umeanza enzi za miaka mingi sana, tangu enzi za Nabii Yaqub, na mtu wa kwanza kufasiri ndoto ni Nabii Yaqub. Nabii Yaqub alimfasiria ndoto mwanawe Nabii Yusuf pale alipomwambia nimeona nyota na mwezi zikinishuhudia, akamwambia kwamba kadhalika yuallimuka, Mwenyezi Mungu atakufundisha wewe taawili kubwa kabisa na utakuwa ni mtu wa bishara kubwa kabisa. Kwa hiyo utakumbuka kwamba ndoto ya Nabii Yusuf ilikuja kutokea baadaye, kwa hiyo alimpa bishara. Kwa hiyo ndoto unapopewa wewe kufasiri, unapewa bishara mbalimbali katika lile uliloliota, ikiwa khairi, ikiwa shari. Idha qadaita alayhi ruya, ndoto ikikufukia katika usingizi wako, sawa eh? Khairan raaita, ukiwa umeona khairi talakahu, basi utamuomba Allah, wa sharrun yatawaffahu, na shari ikuondokee. Na maana kuna mambo mawili katika ndoto yanajitokeza, kuna kheri na shari. Lakini vile vile kwamba leo mimi nitakwenda katika hizi ndoto za shari, ndoto ambazo kwa kawaida huwa hazina wema, ni ndoto ambazo za shari shari. Nikizungumza ndoto za shari, Kiarabu tunaita ahlami mufazaa, ndoto za fadhaa, ndoto ambazo kwa mnasaba wa ufasiri wa uabir zinakuwa ni shida kuzitafsiri, kwa sababu tayari kuna uadui ambao umeingia ndani ya yule aniyeota au ndani ya yule muotaji au ndani ya ile ndoto, kunakuwa tayari kuna mtihani mbalimbali. Wa in abiri almuabbir, basi ndoto hii akipewa yule mfasiri, arruya tunaada fi sabili alawaj, kwamba atakiwa yule mfasiri aiangalie ile ndoto ikoje. Na mara nyingi ndoto hii inakuwa haina fasiri ya kuendelea, inakuwa ina fasiri ya kukata, inakuwa ina fasiri ya kurudi, inakuwa ina fasiri ya kuwa inaachia katika ndoto eh. Nimezungumza hapo kitaalamu kabisa. Fa in kana khairan, ikiwa ndoto ile ya khairi, fa huwa lisail, basi hiyo ndoto haina tatizo katika kuulizwa kwake. Yani mtu akiota yuko Maka, mtu akiota anaswali, mtu akiota anafanya dhikri, inakuwa khairan lisail, haina shaka katika ufasiri, inakuwa wa haraka haraka, mtu anaweza kumfasiria bana, wewe utakwenda Maka, labda wewe utapata mtoto, labda wewe basi utapata khairi, inakuwa lisail khairan, hii ndoto inakuwa ya khairi. Lakini wa in kana sharran, ikiwa ndoto hiyo ya shari sasa, ambayo leo nakwenda kuelezea, fahuwa lilmuabbir, basi ndoto hiyo mfasiri, wala yaqdi rai lidhiyara illa ala alim, basi lazima apatikane yule mfasiri wa kweli kweli, mwalimu wa ndoto, alim nasihun, mwenye kutoa nasaha, mwenye kuweza kuiangalia ndoto ile akaipima akaichungulia vizuri, alafu akatoa nasihun nasaha. Wala yaqusaha ala jail au adui, akamwambia bana, ndoto hii labda ya uadui au ndoto ya ujahilia au ndoto mbaya. Lakini mimi nitaeleza sana hii ndoto za uadui ambazo mtu anajaribu kuota ndani ya ndoto zake. Kwa hiyo mimi nachukua kama najivisha ufasiri hapa kwa kumtafsiria yule ambaye anaota. Waruya ala rajulun ta'ir, na ndoto ya mja huyu ambaye anaota usiku, mandoto labda ta'ir, labda anaruka kwa mfano, labda unaruka usiku, labda unaruka katika maeneo mbalimbali, malam yuhadith biha, basi ndoto hii labda hujaihadisia labda, lakini kumbe hujui kwamba kule kuruka kwako ndani ya ndoto ni tatizo, kwa sababu anayeota usiku anaruka au anarushwa ni matatizo ya kishetani, subiani nairani, ni katika majini wa kisubiani. Na huyu jini wa kisubiani anakuwa ni jini wa kichawi ambaye anakuchukua wewe katika mbawa zake, anakurusha usiku, anakupeleka maeneo ya uchawini, anakufanyia ubaya, Anakuotesha katika majumba maskyscraper yale, unaruka katika mbalimbali. Kwa hiyo rajulun ta'irun, mtu akiota anaruka, malam yuhaddisu bihi, akahadisia, fa in haddasa, lakini akihadisia waktin, inakuwa wakati ushapita. Yani mtu akiota ndoto anaruka, ajue ndoto mbaya, aihadisie pale pale. Namba za mashehe udhuri zipo sawa, waambie shekhe, mimi nimeota ndoto kadhaa kadhaa naruka, kwa sababu wakati ukipita wa ndoto ile, ina maana tafsiri inakwenda kupotea, na hii ni ndoto katika ndoto za shari. Wala yaqdi ahadu ruya ala mu'abbir au fi misri ilqamatu mu'abbir ihdhifu minhu la adhala ila fir'auni Yusufu limma qadha ruyahu. Tuangalie kwamba Nabii Yusufu alipomfasiria yule mfalme ile ndoto kule jela, alimfasiria kwa mujibu alijua kwamba ndoto ile kwa haraka haraka, alimwambia hii ndoto kwa haraka haraka, wale watu wa ile Misri watafute chakula waweke, miaka 7 itakuja ya njaa, kwa haraka haraka mwambie mfalme. Ina maana kumbe tayari kwamba ukipata labda nyoka usingizini, labda ukiua, au ukila chakula usingizini labda, au ukilishwa usingizini na wachawi, ina maana kwa haraka haraka lazima upate tiba kwa haraka haraka. Sababu mazingira ambayo wewe uliyaotea ni mazingira ya ufasiri, na maana kuna jambo baya kabisa linaweza kukutokea katika hali yako ya maisha. Lakini vile vile watu wajue katika ndoto hii mbaya, adhaafu ahlami lam tubtilu, hizi ndoto mbaya mbaya, ndoto chafu kabisa, labda za kuingiliwa au ndoto za kudhaa, adhaafu ahlami ndio adhaafu ahlami, kwamba tubtilu ruyau, zinabatilisha ndoto njema. Yaani unaweza kuwa unaota ndoto nzuri, lakini zikiingia ndoto hizi, basi zile ndoto njema zote ambazo ulizokuwa zinaota zinajifunga. Yaani wanakuja kukufunga wale wachawi. Kwa ina maana hapo unapata mtihani, unakuwa uwezi kwamba jinsi gani ya kujitatua katika ile ndoto ambayo utaiona. Wa instahaita bihi al-abir, lakini huyu mfasiri wa ndoto, ma lam yu'rafu laha ta'wilaha falyawma marahim sahibiha. Lakini ukiota ndoto mbaya, kwa mfano unakwenda kumhadisia yule mfasiri, basi lazima kuna kitu kipatikane. Kwa mfano sahibu in kharaja fi baiti yaumu sabti au yaumu al-ahadi au yaumu al-ithnaini au yaumu thulatha au yaumu al-arbia au yaumu al-khamis. Yule mfasiri ajue kuna ndoto zikija Jumatatu, zikija Jumanne, zikija Jumatano, zikija Alhamis, zikija Ijumaa, zikija Jumamosi, na maana kila siku ndoto inapotafsiriwa basi kuna vitu vyake. Yaani ukiota ndoto Jumatano, basi ina maana hiyo katika ufasiri wa ndoto kuna tafsiri yake ya Jumatano, maana kuna vitu maalum ambavyo vitu vile aweze kuvijua yule mbashiri. Kwa hiyo ukiota Jumatatu labda unakwanga, ukiota Alhamisi umelishwa damu, ukiota Jumamosi labda uwe mwenyewe sasa unapandisha mashetani, labda ukiota Jumatano unaingiliwa. Kwa hiyo hapo unakuwa tunakuita mtu ambaye sahibutun in kharaja, umetoka katika zile ndoto njema unafululiza ndoto zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo an-nihar yusal lahu shakhs yalqahu, wewe unahitaji ufasiri uliokuwa bora kabisa ili kuondokana na mitihani ambayo umekumbana navyo. Fa in kana asmaun hasana, ikiwa ndoto ile ilikuja kwa majina mazuri, basi haina shaka lilanbiyai wasalihina, ilikuja kwa sababu waja wema walikuwa wakiota ndoto nzuri na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farruya alhasana, ndoto nzuri, in kana ghairi falidhalika fi ruya ghairi hasana, haiunganiki na ndoto mbaya. Yani ukiota ndoto nzuri moja kwa moja haiunganiki na ndoto mbaya, lakini mtu akiota ndoto mbaya zote, basi huyu tunamuita ni mgonjwa, tunaita ahlamil mufazaa, ndoto za fadhaa. Kwa mfano tara tasqutu min maqani ghali, unaweza kuona labda umeondoka au unaruka unakwenda katika maeneo ya mbali. Tara katika usingizi wako alqirdu alaswadi wathu'ba wathaabin, unaweza kuona katika ndoto yako ukaota kima au ukawaota nyoka. Taktulu thaabin, unaua nyoka au nyoka wanakuzonga katika njia mbalimbali. Au tara sawa adhabun au alkalbi, unaweza kuona labda tuseme mbwa au qittatun aswadi, au kaona paka mweusi. Yash'uru laka fi udhnain, anakuangalia katika macho yake, labda anakutisha katika aina mbalimbali. Hizi zote ni ahlami almufazaa, ni ndoto katika ndoto za fadhaa na ni ndoto mbaya ambazo mwanadamu akiota lazima kuna jambo baya, lazima kuna mtihani ambao anatakiwa afanyiwe visomo mbalimbali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anaweza akaona katika usingizi wake almuashiqu walmuashiqina, anafanyiwa tendo la ndoa au anafanya tendo la ndoa, anaangalia mtu aliyefanya naye tendo la ndoa akakuta wanafanana na mumewe aliyekuwa naye katika ndoa. Kwa hiyo hizi zote ni ahlami almufazaa.
Istihdharu shayatini, wale ni mashetani ambao wanahudhuria katika ndoto yake. Wayatakallama ala alsinatahum, na wanajaribu kuzungumza naye katika usingizini au kumtisha au kumfanyia vituko katika usingizini. Rubama dalla alayhi ruya billabas, wanamjia katika ndoto ile kumfanyia vituko, labas, kumfunga katika aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe ukiona labda umekuwa katika vidimbwi vya maji, labda usiku ukilala, mara linakuja kundi la watu, labda kuna watu wale wanakuja wamevaa katika makaniki meupe, makaniki meusi, wanakuja na vyakula wanakulisha, wanakutisha katika ndoto, wanakubeba, wanakufunga kamba, wanakutisha katika maeneo mbalimbali, wanakuchukua wanakupeleka katika uwanja, kuna ngoma za kichawi na wewe unacheza hapo, mara anakufunga mdomo, anakupiga chale. Kwa hiyo zote ni tahadhinan istihdara shayatin, wanahudhurisha mashetani katika njia yako ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wewe uote ndoto hizi isipokuwa una ubaya na uadui ambao unakuja katika hali yako ya maisha. Wa ufawidhu alfiddatu kullama hadim min at-ta'awili walmahsubati alqaramati, lakini vile vile ndoto hizi mbaya zinakuwa ni taawili ambazo zilizoandaliwa. Yani mtu ambaye ameota ndoto mbaya mara nyingi inakuwa ni ndoto ambayo imeandaliwa aidha na mshirikina au mchawi au jini. Vitu vitatu, mshirikina, mchawi au jini, amekuwa anaiandaa. Na maana tukasema tukilala tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala min sharri nafithati fil uqad, katika nafis na ambazo wanazopulizia watu, kwa sababu ukilala wanakuja na kupulizia katika njia mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa huoni yale mambo yanayofanyika katika maisha yako, huyaoni. Kwa hiyo inakuwa ni mambo mbalimbali makubwa sana. Al-insana fil manami, mtu katika usingizi wake, bulu'ul muraddi wa khairima yasarra ar-rajul fi manamihi ijdani bikil huraqa, mtu ambaye atakuwa amelala usingizi wake ajue atapambana na vitu viwili, atapambana na uadui, atapambana na al-arqu, shida, atapambana na mateso katika mbalimbali. Biruyatu sadiqa, ndoto nzuri zitakuja, ndoto mbaya zitakuja, lakini kuna vile vile ndoto maalukun lijanaibul ghaib, zile ndoto ambazo hazipatikani ufasiri wake maalum, ndoto za mitihani katika mitihani mbalimbali. Kaannahu yashrabu min irani, anaweza kuota mtu labda analishwa al-irani al-mat'am, analishwa vyakula katika ndoto yake usingizini. Yarzuku waladan min ammatihi, akawa labda kwa mwanamume la mwanamke labda analetewa mtoto katika ndoto yake kwamba huyu ni mtoto wako, kumbe yeye mwenyewe hajazaa, hajaolewa, akanaletewa mtoto. Au ataa raaita kaannahu ashraba min filati laha athaqam, au akaona analishwa vitu vya aina mbalimbali ambavyo kwa kawaida binadamu hawawezi kula vitu vile, akaletewa nyama ya mtu, akaletewa ndizi ya kichawi, akaletewa chakula kimetengenezwa wali wali mbichi mbichi hivi, alafu akishakula katika ndoto ile, asubuhi anaamka tumbo lake linamuuma katika mtihani ambao amewekewa. Au fi rajul yamnaa alhuquqi rabbihi, au akaona mtu labda anafanya tendo la ndoa katika kinyume cha maumbile, yani anaingiliwa sana na mwanamume ambaye mwanamume yule hamuoni katika hali ya kawaida. Hizi zote ni ndoto mbaya ambazo tawili almuabbir, yule mfasiri anatakiwa azijue na vile vile atoe bishara na tiba yake kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in raa, lakini jambo lingine mtu anaweza kaona katika ndoto yake ikhraju mustaqbil ala najaa, amewekwa katika kifungo kikubwa, najaun min alarqi, yani kafungwa labda katika mti au kafungwa baharini au yupo katika bahari, boti inazama na yeye anaangamia, anapiga makelele, anashtuka usingizini, anaonekana anahema au anaonekana labda alikimbizwa na watu usingizini, lakini unamwamsha usingizini, unamhisi kwamba bado anapampu, anapumua, kwamba anakimbia zile mbio anazimalizia katika ndoto yake. Na maana tayari wachawi labda walichukua njia ya kumchukua usingizini na wakamvuta. Wakati mwingine hata miguu yake unaweza kukuta alama baada ya kuota unakuta alama kabisa, labda alikuwa analimishwa katika shamba kubwa, labda alikuwa anateswa usingizini, anapewa heka kubwa alilime. Kuna watu katika ndoto zao wanapewa hekari 700 usiku alime, hekari 200 alime, na anaamka asubuhi mwili umechoka sana, anajisikia machofu ya aina ya yani machofu hajawahi kutokea kusema kweli, machofu yake katika hali ambayo anayoyota ni machofu makubwa kabisa, ambayo machofu yale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yanamfanya akiamka asubuhi katika utafutaji wake wa maisha na katika hali yake ya kawaida ahisi tumboni mwake, mwilini mwake kuna kitu chingine kimeingia kabisa, anajiona mchofu, anatumia hapo Vivian, mara atumie Panadol, mara atumie dawa gani, ili mradi kumwangalia ile hali yake iweze kurudi katika hali ya kawaida. Kumbe tu ubaya ambao ulikuja ndani ya ndoto yake ukamletea madhara kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa jambo kama hili au kwa mtihani kama huu wa ndoto hizi mbaya chafu, basi lazima umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, Tutafute sisi tuangalie ile ndoto imekuja katika mnasaba gani na imekuja katika aina gani, kwa sababu tujue kwamba ndoto unapokuja ndoto liamthaliha, ili kichukuliwa ile ndoto almubtaaquti alayhi, kwamba yule muotaji ameileta katika namna gani. Kwa tunaichanganya, tunaiangalia minha la sabiqu laha, je, ina tatizo gani? Kwa hiyo ukiota nyoka kwa mfano, labda ukiota umeliwa na nyoka au umeua nyoka, ina maana tuangalie huyu nyoka kaja katika ndoto kwa aina gani, liimthalu laha wa nahau, tuiangalie wal ajami, na kuna ajami, walhisabu, tuihisabu kalmanturuhi walhamilu liyaqadha. Hizo ni njia za nne ambazo tuiangalie yule nyoka alikuja kwa namna gani, alikuvamia vipi, uliota umekufa, umekufa katika njia gani, uliota labda unacheza ngoma ya kichawi katika ngoma aina gani. Ndio maana tukasema hizi ndoto ambazo za kishari kabisa tunahitaji tukumuombee Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah alete neema kwa wewe ambaye unaota. Na mtu si kama ataota ndoto hizi itakuwa ni kwamba tayari kwamba zimepita tu, kwamba hazileti maana baadaye katika maisha. Hapana. Wakati lahu kadimai, yani wakati wa ndoto ikikupita tu ni kama umemwaga damu, yani kama tayari damu ishamwagika. Ina maana kama wewe uliota ndoto mbaya usiku, basi ujue damu ishamwagika hapo. Min alabata alayhi sauda, vile ulivyoviota vyeusi vyeusi vile vibaya vibaya, maana yake sauda vile vibaya vibaya, al ahadithi sauda wal ahal wal afza, mifadhaiko ile uliyoota katika usingizi wako, inqalabat alayhi safra fi nari, basi vitakupelekea hata mwili wako kubadilika na ukapata angamio kabisa, angamio la moto, yani ukapata mtihani. Kakusudia hapa moto kwamba ukapata maswaib, yani maswaib makubwa katika maisha yako ambayo Mwenyezi Mungu akulinde. Wadamin, na damu yako ikamwagika katika ndoto hizi. Walmasfara, na mitihani ikazidi ndoto za kichawi. Au ghalabat alayhi dami, ndoto ikazidi. Raa sharaban raihana, sababu yale mambo uliyaota kulishwa kwa mfano na mambo mengine. Walasbu wasayf masjabir, na ukaota labda uko makaburini, labda uko unazikwa, labda watu wanakubeba jeneza. Arruya mubashirat, hizi ndoto zina pia vile zina bishara. Ruhi ruhi alhayata fi hadhihi alwasan, roho yako imechukuliwa na hawa watu wabaya katika usingizi na kutesa. Habat albasan, kwamba wanatarajia kwamba wafanye lile ambalo wao wanatarajia kukufanyia katika mitihani ya kichawi, sihr, hasadi na kukufunga. Kumbuke kwamba unaota ndoto hizi kwamba tayari ushakubeba, washakumiliki kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lafdhu karamata yasal bihi al-adham, lazima tuhifadhi al-asma, tujue ndoto ile umeota nini. Kama umeota ubaya, lima taraa nafi'an min talbi talib, tuangalie tunaweza kukusaidia vipi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ningeomba mimi watu ambao labda wanafuatia channel yetu ya New Nuru Cinema, ambao wanaota ndoto mbaya, hawajapata ufasiri, hawajajua tatizo ni nini, manake tatizo hujalipata kulijua. Kwa nini mimi naota nyoka, naota uchawi, naota nalishwa, lakini hujajua ufasiri wake na kinda kutokea nini baadaye, what going next, nini kitatokea mbele. Basi lazima tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa insha Allah, kwa baraka za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunaishia hapa leo kutokana na hali biidhnillah tabaraka taala. Tunawatangazia kwamba siku ya tarehe 3 biidhnillah tuhudhurie mapema katika dua yetu, lakini vile vile wale wanaoota ndoto hizi wanaishi katika dunia, wanaishi Tanzania, wanaishi katika dunia kwa ujumla, basi watutafute biidhnillah tabaraka taala, waje hapa Vikindu. Lakini na wewe ambaye unaishi katika mji huo, tutafute kwa namba yetu ya WhatsApp, tupigie simu tuzungumze, letee tafsiri yako, tukutafsirie ndoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-asmaa ashtaraita al-ardhi, sababu wewe tayari ushanunuliwa na wachawi, washakununua usingizini, wanakutesa. Lakini famfiga fayatku ala ra'sin hufyatun, tunaweza kuondosha vile ulivyofanyiwa katika mambo ya kutumia nguvu ya Mwenyezi Mungu, tukakutoa katika mikono ya washirikina, tukakuleta katika mikono iliyokuwa salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.